Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, ni afueni kwa wafanyi biashara katika soko la Witeithie huko Juja baada ya serikali kuanzisha zoezi la ujenzi wa soko jipya la kisasa. Kulingana na mbunge wa Juja George Koimburi, serikali tayari imetenga kima cha shilingi milioni 50 kwa ujenzi huo ambao utakamilika katika kipindi cha miezi 4 ijayo. Soko hili jipya linatarajiwa kuimarisha uchumi katika sehemu hiyo.
Ikiwa complete tu ni thao 5.
Ikiwa wewe ni wa soko ama sio wa soko, unaja.
Soko yetu iko na 36 meter by 30 meter, ni ya floor moja, ground floor na first floor. So with that ground floor we have a space of 1100 square meters. So that one we can give the open vendors for the perishable goods.
Mimi ningeomba hii soko yetu isiende zaidi ya hii shed ambayo ilijengwa na county government. Kwanza tujenge pande hii ya chini ambayo tutatoa hao watu tuwaweke kwa soko ya serikali ama kwa shamba ya serikali ambayo ni ya Mang'u Hai, wafanyie biashara zao hapa hapo, tukiendelea kujenga hapa chini.
Mahali utatupeleka pawe na maji na choo. Hiyo ndio kitu ya kwanza, maji na choo. Haya, ya pili, nimeshukuru sana juu nimepatana na hawa wakubwa wa security. Mimi nimeishi hapa miaka 20 na 35 na nilisikia jamaa mmoja akiongea mambo ya drugs nini, ziko hapa hapa ziko, lakini tukishikana tutatoa hao watu.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu.